Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Hii ni Sauti ya Rhapsody, tafsiri kutoka katika Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mimi ni Zawadi Machibya. Leo ni Alhamisi, Septemba 2, 2021. Ujumbe wetu leo unasema zama za utukufu usio na mwisho. Neno letu la msingi latoka katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21, nalo linasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Neno la Kigiriki lililotafsiriwa zama zote ama vizazi vyote vya milele na milele katika mstari wetu wa msingi ni genea, na lina maana ya vizazi, vizazi vyote. Hapa ikirejea vizazi vyote vya kanisa. Kisha inakwenda mbali kusema zama zisizo na kikomo au milele na milele, ikimaanisha zama zisizo na mwisho. Wakati Kristo alipofufuka kutoka kwa wafu na kumtuma Roho Mtakatifu kuanzisha kanisa, tulianza kuona zama zisizo na mwisho, zama za milele na milele, zama za kanisa litakalokuwa la milele lisilo na mwisho. Shetani atachukua mamlaka pale tu kanisa litakapokuwa limenyakuliwa. Tutakuwa na Bwana kwa miaka 7 muda wa duniani, na kisha tutarudi naye tena hapa duniani kumiliki na kutawala pamoja naye. Nguvu na utukufu wa Mungu ambao tunauona katika Kristo leo hautakwenda kuisha au kukoma. Tuko ndani ya kitu ambacho hakina mwisho. Ni utukufu tu unaoendelea na kuendelea. Biblia inasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Rejea Mithali 4 mstari wa 18. Hiki ndicho ambacho dunia haiwezi kukielewa. Hakuna kamwe mtu anayeweza kuliangusha au kulifuta kanisa la Yesu Kristo. Wakati shetani anapojaribu kuchochea mapepo yake dhidi ya kanisa au kinyume na kazi ya Mungu, kilicho muhimu katika yote ni kwa mwana wa Mungu yeyote yule ambaye amejaa imani na Roho Mtakatifu kusimama imara na kutumia mamlaka aliyonayo. Utukufu kwa Mungu. Kuna utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana unaotusubiri. Rejea Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Hii ndio sababu ya wewe kuendelea kujaa furaha kamili kila siku, kwa sababu maisha yako yanaweza kuzidi kuwa ya utukufu mkuu usio na mwisho peke yake. Haleluya! Maungamo. Nimezaliwa ndani ya zama au nyakati zenye utukufu usio na mwisho, utukufu wa milele na milele. Njia yangu inang'ara nuru ambayo inazidi kung'aa zaidi na zaidi hata ukamilifu wa mchana. Haijalishi nini kinatokea katika ulimwengu na katika mazingira yangu. Milele yote mimi ni mshindi, nikisonga mbele na kupiga hatua kubwa za ushindi kutoka utukufu hadi utukufu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika Mithali sura ya 4 mstari wa 18, tafsiri ya NIV. Neno linasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Na pia katika Mathayo sura 16 mstari wa 18 neno linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na pia Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 hadi 21 katika tafsiri ya Biblia The Message, neno linasema, Mungu anaweza kufanya chochote, unajua, zaidi sana kuliko unavyoweza kufikiri au kukisia au kuomba katika ndoto zako zote. Hufanya hivyo si kwa kutusukuma huku na kule, lakini kwa kufanya kazi ndani yetu, Roho wake akiwa ndani na kwa upole kabisa ndani yetu.
Utukufu kwa Mungu ndani ya kanisa. Utukufu kwa Mungu katika Mesia ndani ya Yesu. Utukufu kwa vizazi vyote. Utukufu kupitia milenia zote zote. Oh, ndiyo kabisa.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.